Asante sana ndugu wadau wetu wa elimu katika ngazi mbalimbali, karibuni sana kwenye maonesho yetu haya ya Tume ya Vyuo Vikuu hapa Mnazi Mmoja. Na leo tunataka tuwaeleze kwamba kwa nini mtu asome Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa nini mtu asome Chuo Kikuu Huria cha Tanzania? Hilo ndio jambo ambalo kubwa leo ambalo tunataka tukueleze. Kimsingi, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinapatikana katika mikoa yote ya Tanzania bara na katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo upatikanaji wake ni rahisi sana. Vile vile Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinazo programu mbalimbali. Kinazo programu mbalimbali. Unaweza ukatupigia simu, unaweza ukaingia kwenye website yetu, ukaona programu mbalimbali, ukaona na mbinu mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji ambazo tunazitoa kwenye Chuo Kikuu Huria cha Tanzania bila tatizo lolote, au ukafika ana kwa ana kwenye ofisi yetu ambayo iko karibu na wewe. Sasa namna gani unaweza kutuma maombi yako? Huko huko ulipo unaweza ukatuma maombi yako aidha kwa kupitia website yetu, tovuti yetu ya www.out.ac.tz, mahali popote pale ulipo. Lakini ukiona hiyo ya mtandao inakusumbua, basi unafika kwenye ofisi yetu ya karibu ambayo iko hapo mkoani kwako, unachukua fomu, unaijaza fomu hiyo na kisha unaiacha hapo kwenye center, na wao wataishughulikia na hatimaye utapata kuweza kudahiliwa. Baada ya kuwa umedahiliwa sasa katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, basi tunakualika au tunakuita kwenye kitu tunaita mafunzo elekezi au orientation. Hapo sasa tutakueleza vizuri wewe kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania unajifunza vipi. Tuna mifumo ya ujifunzaji ya kielektroniki, tuna mifumo ya ujifunzaji ya ile ambayo imezoeleka ya ana kwa ana. Tutakuelekeza vyote hivyo, halafu wewe kama mwanafunzi utasema mimi kulingana na mazingira yangu mfumo huu ndio mzuri kuweza kujifunzia. Chuo Kikuu Huria kinakupa fursa hiyo. Hii ina maana kwamba mtu yoyote aliyebanwa na majukumu sana, mtu yoyote ambaye hana nafasi ya kuweza kila mara kufika darasani, anaweza akajisomea kule kule alipo kwa kutumia mifumo yetu ya mtandao, na anasoma mpaka kufanya mitihani yake kupitia mfumo huo wa mtandao. Lakini baada sasa ya kuwa tumesha kuchagua, tumeshakupa orientation, sasa tunakuambia kozi zako wewe kwa mujibu wa programu ulioomba kwa mwaka wa kwanza, program ni hizi, kozi ni hizi za kusoma. Basi unachukua kozi zako unazisajili. Ukishazisajili kwenye mfumo utapata kitu kinaitwa invoice. Invoice itakwambia ada yako kwa masomo haya uliyosajili ni shilingi fulani, awamu ya kwanza inalipwa hivi, awamu ya pili inalipwa hivi. Ukishakuwa umelipa sasa, basi moja kwa moja unaanza masomo bila tatizo lolote. Utafungupewa username, password. Ukishapewa hivyo vyote, unaingia unaanza kupata mihadhara kupitia mfumo wetu wa kielektroniki ambayo tunaitoa mifumo ile mihadhara hiyo kwa njia ya Zoom. Tukishamaliza, baada ya kusoma kwa muda, utafanya assignment mbalimbali au majaribio mbalimbali kwenye kozi yako hiyo kwenye mfumo hiyo hiyo ya kielektroniki ambao tuna mfumo wetu unaitwa Moodle platform. Humo ndiko ambapo kunafanyika mazoezi mbalimbali. Sasa umeshafanya mazoezi, umeshajisomea, uko tayari kufanya mtihani wako wa mwisho. Tunasema sasa mtihani huu pia unaweza kuufanya kule kule ulipo bila kuhangaika kusafiri kwenda mbali. Kuna mitihani ya kuongea ambayo unaifanya hapo hapo ulipo, kazini, nyumbani na kadhalika. Lakini kuna mitihani pia ya kuandika kwa wale wanaotaka bado mambo ya kuandika yapo, wanafika kwenye vituo vyetu, ratiba inakuwa imeshawekwa, wanafanya mitihani yao bila tatizo lolote. Na baada sasa ya kufanya mitihani yako ya mwisho, kama ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hatimaye sasa una graduate, unamaliza degree yako, ukisha unamaliza masters yako, au unamaliza PhD yako, au unamaliza diploma au certificate. Na ukishamaliza basi sasa sisi tunakupatia vyeti vya kuonesha wewe ni mhitimu Wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ili sasa haya yote yaweze kufanikiwa mpaka uweze kugraduate kule, unaweza ukapata tunasema mifumo ya ujifunzaji na ufundishaji iko hapa. Maktaba mtandao, maktaba ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania inapatikana popote ulipo. We unaingia tu kwenye maktaba ukishakuwa umepewa username na password bila tatizo lolote. Masuala ya kompyuta, laboratory, maabara za kompyuta tunazo kwenye vituo vyetu kule. Kama huna laptop, huna simu ambayo ni nzuri una ya kuweza kutumia, basi unaweza kufika kwenye ofisi zetu, kwenye matawi yetu ukatumia maabara za kompyuta ambazo zinapatikana pale. Lakini vile vile kwenye vituo vyetu tumeweka internet ambayo inapatikana kupitia wifi, una bure kabisa, imeshalipiwa tayari, wewe ni kujiunga tu na kuanza kuitumia. Lakini kama nilivyosema, vituo vya mikoa vinapatikana, vituo vya kufanyia mitihani viko mpaka mawilayani kule vinapatikana. Idadi ikiwa kubwa ya wanafunzi tunapeleka mitihani mpaka wilayani. Ni wilaya husika tu kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, wanaomba tunawapelekea mitihani. Lakini vile vile utakutana sasa na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na kama wewe ni mwanafunzi ndio unaanza, ofisi ya Dean of Students ipo ambayo inafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya wanafunzi. Alafu pia kuna wafanyakazi wengine wa chuo ambao ni walimu na ambao pia si walimu, wako pale kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa maelezo haya yote unaona bayana kabisa kwamba mtu yoyote anaweza kujiunga na Chuo Kikuu Huria bila kujali kikwazo alichonacho. Kama kikwazo ni muda, basi utajisomea kule kule ulipo. Kama huna kikwazo cha muda, unapenda kila siku kuja kwenye madarasa, kuja chuoni, pia unaweza ukasoma. Hatuzuii mtu. Ndio maana ya Open University, kila mtu apate fursa. Serikali imeanzisha chuo hiki kwa lengo hilo, kwamba Watanzania wote wapate fursa bila kujali vikwazo ambavyo vinaweza vikawakwamisha. Karibuni sana.